Kuonesha kwamba hatuna elimu jamani. Hatuna nini? Hatuna elimu. Kuna skuli na kama kuna skuli kidogo wanafanya vizuri, basi zote ni skuli binafsi, private schools. Ni private schools zote hizo kabisa kabisa. SOS hizo sijui nani hao, hao ndo afadhali kidogo. Lumumba kidogo nayo inajitahidi, na kwa sababu wanafunzi wote wanaokwenda Lumumba ni wanafunzi ambao wamechaguliwa maalum, wana vipawa maalum, ndio kidogo inajivutavuta. Lakini skuli nyingine hali ni mbaya sana sana sana. Lakini kwa nini hali isiwe hivyo? ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, kwa nini isiwe hivyo? Lazima iwe hivyo. Angalia skuli zenu, angalia skuli zetu. Kwanza madarasa ni makubwa mno. Darasa moja lina wanafunzi 100 mpaka 150, 100 mpaka 150. Sisi tulipokuwa tunasoma tulikuwa hatuzidi watu 30 katika darasa. Kwa hiyo mwalimu alikuwa na wakati na muda wa kumshughulikia kila mwanafunzi. Lakini leo wanafunzi 150. Maana ni kama vile university, maana university au chuo kikuu utaratibu wao wa kusomesha, kwa sababu watu wazima ni kusaidiwa tu, wanapewa lecture katika kumbi sawa sawa, unakuta tu 300, 400, lakini primary school 150, 150. Sasa hivi tunaambiwa kuna mfumo unaitwa large class system, yaani utaratibu wa kuwa na madarasa yenye watoto wengi. Uko vipi? Darasa linakuwa na walimu wawili, mmoja kazi yake ana fimbo ni kuweka nidhamu tu, we nyamaza hapo, we nyamaza hapo, ndio kazi yake hiyo. Mwalimu wa pili ndiyo anasomesha. Hiyo ndio hali. Mmoja kazi yake ni nidhamu tu. Zogo liliomo katika klasi si dogo, utadhani uko sokoni, utadhani uko wapi? Sokoni. Lakini pia skuli hizo, angalia wanafunzi, hata kama unataka kuweka madeski, watakaa wapi? Atakaa. Matokeo yake yote wanakaa chini, au sio? Yaani mwanafunzi anaanza chekechea, anakuja shule ya msingi, anakaa chini. Hata ukija ukimpa meza akae kwenye kiti na meza aandike, hawezi. Kashazoea nini? Chini. Hiyo ndio hali. Skuli hizo hazina vifaa, mabuku wazee wanunue, Kalamu au penseli walimu na wazazi wanunue. Lakini hata ukija katika skuli za secondary hivyo hivyo, vifaa hamna. Tena kuna skuli zinasomesha science lakini hakuna maabara. Hakuna nini? Maabara. Na science ni vitendo. Science sio nadharia, ni vitendo. Nasikia sasa hivi utaratibu alionao serikali Babu Ali ni kwamba wanakuwa na kanda. Katika kanda hiyo maabara yanajengwa katika skuli moja tu, skuli nyingine zote wanafunzi wende huko katika skuli moja. Katika karne hii ambayo ni karne ya science na technology. Science na nini? Technology. Unahitaji skuli zako ziwe na vifaa vya kutosha vya kuweza kuwatrain au kuwafundisha vijana wako ili wako waweze kuendana na mazingira ya kidunia ya sasa. Na mimi nasema serikali unasema hawana pesa, mbona wanayotaka wanayafanya? Mbona magari makubwa makubwa kwa mawaziri wananunua? Lakini hili jambo la msingi wanafunzi wetu wote wanashindwa kulifanya. Kwa sababu nini? Watoto wao hawasomi katika skuli za serikali, watoto wao ni katika private schools, lakini wengine ni Nairobi, Uganda, Malaysia, Uingereza, Marekani, Canada, South Africa. Ngumbaro na watoto wake wanasota hapa hapa. Mzazi unanunua suruali, baada ya miezi miwili haifai tena kwa kukaa chini. Kweli uongo? Lakini hata katika secondary school na hata primary school walimu ni wachache, hawatoshelezi mahitaji. Na ajabu ya serikali hii, watu ambao wana uwezo wamesomea, wako wengi wanazagaa mitaani, lakini hawapewi kazi. Kweli uongo? Kweli uongo? Na wakipewa ni kwa ubaguzi, wanatafutwa mtoto wa sawa sawa, mwanao Jecha, mwanao Pandu, mwanao Hamadi, hawana habari nao kabisa. Hapo ndipo Babu Ali alipotufikisha. Lakini la pili, hata huo uwezo, kwa sababu serikali hii ya Babu Ali wao wanaangalia sifa za kielimu tu, ana degree, ana masters, lakini katika skuli mahitaji ni mbalimbali. Mtoto darasa la kwanza, kuna walimu wenye ustadi ambao kazi yao ni kuanza kuwachukua watoto wakawapika, kuwafundisha, kuwafinyanga ili waweze kuwa tayari kuendelea na masomo.
Ukimpeleka hata mtu kama ana digrii ya PhD darasa la kwanza hawezi akafundisha sawa sawa. Lakini pia huwezi ukamchukua mtu ana masters ukampeleka hata darasa la tano, kama vile anakwenda kufundisha lecture kwenye chuo kikuu. Unahitaji walimu specially trained. Unakuwa na walimu waliofundishwa kwa lower primary schools and higher primary schools. Hawa ni tofauti. Halafu kuna walimu waliofundishwa kwa secondary schools. Halafu kuna walimu waliofundishwa kwa form 5 na form 6. Leo tulifika wakati hapa kijana anamaliza form 4 anaambiwa akasomeshe form 4. Unamaliza form 4 ukasomeshwa wapi? Form 4. Hayo duniani yametokea wapi? Maajabu hayo duniani yametokea wapi? Zanzibar peke yake. Sawa sawa. Lakini kama hiyo haitoshi, ni kwamba walimu nao ni binadamu. Walimu ni binadamu, wanataka wapate heshima yao, wanataka waenziwe. Sisi tulipokuwa tunasoma kijijini, kila mtu alikuwa anamhusudu mwalimu. Mwalimu alikuwa role model, role model. Baba mwalimu yule. Kwanza mwalimu mwenyewe ni very smart, si lazima una nguo za ghali sana, hiyo shati yake pamoja na suruali yake ya khaki, lakini ukiangalia suruali ilipopigwa pasi inaweza kukata kama upanga. Kwa hiyo watoto walikuwa na usudu ile, na wakati wetu ule ilikuwa ukimuuliza mtoto, wewe ukikua unataka kufanya kazi gani? Anakwambia mwalimu. Mwalimu. Leo nenda kwenye darasa, wachukua watoto 10, waulize mmoja mmoja, mkikua nyie mnataka kufanya kazi gani? Wakitokea wawili ni bahati kwenye ualimu. Kila mmoja kwamba mimi nitakuwa pilot, mimi nitakuwa daktari, lakini sio walimu. Na wengine wanakuambia sasa mimi bwana nitakuwa jeshi. Sawa sawa. Kwa hivyo tumewafikisha walimu pahala ambapo wanadharauliwa katika jamii. Mwalimu anakuwa ni zaidi ya mtumwa chini ya serikali ya CCM, zaidi ya mtumwa. Pakitokea mkutano wa hadhara wa CCM, mwalimu nenda kwa nguvu. Mwalimu fuatana na wanafunzi kuanzia darasa form 3 na kwenda juu. Yaani haya tena ule uhuru wa kuchagulia mwenyewe. Wakija wageni kuna kupokewa, mwalimu nendeni kabisa kabisa. Kwa hivyo mwalimu kafanywa kama kitambaa, kafanywa kama kitambaa. Sasa huo moyo wa kusomesha upo? Baada ya kuwa na moyo wa kusomesha hapo hamna kabisa, hamna moyo wa kusomesha. Sasa nasema hali hiyo vile vile imechangiwa na ukweli kwamba serikali ya Babu Ali wameondosha vyuo vya kufundisha walimu. Wengi mnakumbuka hapa kulikuwa na vyuo maalum vya kusomesha walimu, Betras. Betras ilikuwa ni chuo, kazi yake ni kutoa walimu tu. Baadaye Betras ikawa pamoja na chuo cha Kiislamu, wanafundishwa kwa walimu. Sijui pepo gani waliwaingia wakina Babu Ali wakaondosha vyuo vya kufundisha walimu. Walimu ni kazi, walimu ni profession, sio mchukue kila mtu anayejua kuandika na kusoma akasomeshe. Hawezi, hawezi. Lazima nao wawe trained. Kuchukua uamuzi wa kuondoa vyuo vya kufundisha walimu, maana yake ni kwamba serikali haijali elimu kabisa kabisa. Na nasema katika mitihani wanafunzi wa Zanzibar walikuwa wanategemea sana masomo ya dini kuwabeba. Kijana anataka credit tatu, anategemea moja ni masomo ya dini. Kweli uongo? Leo watawala wetu wameondosha, hawataki elimu ya dini iingizwe, hawataki iingizwe. Maana yake nini? Ni kuwanyima Wazanzibari walimu wa kufundisha vijana wao mafunzo ya kiroho. Hawa walimu hawa wa masomo ya dini ndio na wajenga watoto kitabia, kimaadili na hata utamaduni. Lakini leo watawala hawataki, wameondoa ili sote twende kama wao. Hatuna muongozo wa kidini. Hili limefanywa makusudi, sawa sawa, kwa sababu inaonekana hii inawasaidia Wazanzibari kujitambua. Kwa hivyo wasijitambue, ondosha masomo ya dini. Kuna chuo pale Chukwani inaitwa Smith University. Smith University. Chuo kile wana idara nzima ya masomo ya dini, na walikuwa wanapata wanafunzi wengi wanajiunga na idara ile au kitivo kile, lakini kwa sababu sasa wanafunzi hawaruhusiwi kufanya mitihani ya masomo ya dini, hakuna hata mmoja ambaye anataka kwenda kwenye chuo kile kina idara ya masomo ya dini. Kwa hivyo wanakaribia kuifunga idara hiyo kwa sababu hawana wanafunzi. Na mimi nasema hii haikutokea hivi hivi tu, ni jambo limepangwa, jambo limepangwa. Lakini pia ndugu zangu, elimu tulionayo ni elimu ambayo inajenga nini? Matabaka. Kwa nini nasema watu wenye uwezo au waite watu walionacho, watu walionacho wana uwezo wao wa kuwapa kila kitu watoto wao, kompyuta nyumbani, kuna internet. Kwa hivyo watoto wao wanaweza kufanya utafiti wa kutumia kompyuta na kujiendeleza kimasomo. Mtoto wa Haji, mtoto wa Haji, baba yake hata mkate haumudu, ataweza kumpatia kompyuta? Ataweza? Au nyumbani awe na internet, anaweza? Hawa vitabu vya kila aina wanapewa na wazazi wao. Ndio maana wakubwa hawapeleki watoto wao katika skuli zetu. Kinachotokea ni nini? Watoto wakubwa ndio wanasoma vizuri, wanasoma vizuri, wanapelekwa mpaka vyuoni huko, lakini mtoto wa Bi Mariamu, mtoto wa Bi Mariamu, mtoto wa Bi Mwajuma hana fursa hizo. Kwa hivyo wao kila siku wanakonwa chini. Athari yake nini? Ni kwamba wazee wao hao wakistaafu, kazi inatangazwa, mwenye sifa ni watoto wao, sawa sawa. Kwa hivyo lile kundi la watawala ni lile lile. Kuna watawala wachache na walio wengi ni watumwa, sawa sawa. Matabaka yanajengwa. Lakini pia niseme kwamba unakwenda chuo kikuu, una uwezo, unaambiwa kuna mkopo, au sio? Kuna nini? Mkopo. Mkopo wenye riba. Ukichukua mkopo huo miaka 15 20, wewe bado unalipa tu, sawa sawa. Na ukenda kama utapata kazi ya walimu, mshahara wako ni wa mbuzi hivyo hivyo, mkia wa mbuzi kabisa kabisa, sawa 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 sawa, waheshimiwa. Sasa sisi tunasemaje? La kwanza ambalo tunasema ni kwamba tutahakikisha tunaongeza majengo ili kupunguza idadi ya wanafunzi katika darasa moja. Hawa wanashughulika kujenga secondary school tu, lakini mkazo uanze kwenye skuli za msingi na skuli za vijijini, hasa wana ardhi kubwa, lakini kama wanavyosema wenyewe yamejengwa mabanda. Sisi tutajenga skuli za ghorofa. Skuli za nini? Za ghorofa. Tuongeze, kama nilivyosema, wanafunzi wazisidi 35 katika darasa moja. Tutahakikisha wananchi kwamba vikalio kama ni meza, madeski, kila darasa yanakuwepo. Tutahakikisha vifaa vyote muhimu, vitabu vya kusomea au vya ada, mabuku ya kuandikia, kalamu, penseli, kila kitu ambacho mwanafunzi anakihitaji serikali italipa. Kwa sababu nini? Mawazo yetu si kwamba wazee wanalipa kodi, wazee wanalipa kodi inakwenda serikalini. Ni wajibu wa serikali kutoa huduma kwa wananchi, sawa sawa, sio wewe kila wakati unawakamua na wakamua na wakamua tu mpaka ng'ombe anafika pahala hana tena maziwa, anatoa damu, wewe unakamua tu basi basi, kazi yako. Kwa hivyo tunasema ni wajibu wa serikali kuhakikisha kila mwanafunzi ana vifaa vyote vya kusoma, vyote kabisa, na tunataka kuhakikisha kuanzia darasa la kwanza vijana waanze kutumia computers, waanze kutumia computers. Elimu ya sasa ni computers, sio ile Facebook, computers kutoka darasa la kwanza inshallah. Lakini kama hiyo haitoshi, maslahi ya walimu tuliangalia upya, sawa sawa.
Maslahi ya walimu tuliangalia upya. Kwanza nahakikishia walimu katika serikali itakayoongozwa na Maalim Seif, utalazimishwa kwenye mkutano wote uliokwenda, ni hiari yako, nafsi yako kabisa. Kama unataka kwenda kwenye mkutano, ukitaka kwenda CCM free nenda, ukitaka kwenda ACT Wazalendo free nenda, ukitaka kwenda Chadema free nenda, hapana anayekulazimisha. Sawa sawa, tutakurejeshea uhuru wako, tutakurejeshea heshima na hadhi ya mwalimu katika nchi hii. Nataka turejeshee heshima mwalimu. Mimi nasema, nawaambia wenzangu, kwamba kuona kwamba juzi nilitangaza 500,000 kwa wafanyakazi kima cha chini, lakini kwa walimu na madaktari watakuwa na bima maalum kabisa, kwa sababu kwa nchi zote zilizoendelea na nchi ambazo zinaongoza ni Finland, Singapore. Finland na Singapore, huko walimu wanathaminiwa, walimu wanathaminiwa, mishahara yao ni mikubwa zaidi kuliko wafanyakazi wengine, sawa sawa. Na in fact hapa Zanzibar nataka mishahara ya walimu iwe mikubwa kuliko mishahara ya wanasiasa, sawa sawa.
Maalim Seif tena.
Wao kila siku wajiongezea wao, tunajiongezea wao. Tunataka mwalimu wetu ajihisi kwamba serikali ni yangu, inanijali, inanisaidia, sawa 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 sawa, waheshimiwa. Na tutatoa walimu, tutarejesha vyuo vya kufundisha walimu, tutarejesha tena katika nchi, na hata wengine tutapeleka nje wakajifunze zaidi, sawa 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 sawa, waheshimiwa. Kwa hivyo na jengine niliseme kabisa, maana tunasema nitaendelea kesho, niliseme kabisa, maana time inaendelea kesho. Moja ambalo tunalifikiria na tushaliamua ni kwamba hali ya walimu wetu wa madrasa na Qurani mbaya sana, mbaya sana. Kweli uongo? Kweli uongo? Wanadhalilika, na hawa ni muhimu sana sana. Kwa hivyo sisi tunaratibu vyuo vyote vya Unguja na Pemba sawa sawa, lakini na walimu wataingizwa katika orodha ya mishahara ya serikali. Jamani, hiyo ndio ACT Wazalendo, hiyo ndio sisi Wazalendo. Huyo ndio Rais Maalim Seif. Utanichagua? Hadi hawa wana mipango hadi watuibie, wana mipango watuibie. Tunajua, tunamwambia Hamid, tunajua mliofanya tayari skuli ambayo inaitwa skuli ya Ali Mohamed Shein, tunajua mmefanya nini. Tuwatazama tu sisi, tuwatazama tu sisi, sawa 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 sawa. Na mimi namwambia Musa Chongole, Musa Chongole, namwambia tena na tena na tena, ujue mara hii mipango yako yote haiwezi ikafanikiwa Zanzibar. Na wao sasa hivi hata katika kambi ya mgombea rais wa CCM wenyewe wanasema tuombe dua jamani, tuweze kupiga kura tarehe 27, maana kama hatupigi tarehe 7 ndio tumekwisha. Tarehe 27 msithubutu, Msithubutu kupiga kura tarehe 27. Nakwambieni na msitanii, mkipiga kura 27 na sisi tutakwenda kupiga kura siku hiyo hiyo. Kama Magufuli ataleta jeshi na makamando atuue, wataniua mimi kwanza. Sawa sawa, wataniua mimi kwanza. Tunakubaliana? Tuko tayari kulinda haki zetu pamoja hata kutoa maisha yetu. Tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Mikono juu kama mko tayari.
Asante, asante, asante. Tunaomba waliokaa mlangoni waruhusu viongozi wetu watoke, waruhusu viongozi wetu watoke, waache njia. Kesho zamu ya jimbo la Bara Makunduchi na Paje, mkutano utakuwa Paje School. Tutaonana kesho huko. DJ lete vitu, DJ lete vitu.